Dozen Selection.
Mwaka jana alitrend sana baada ya kuwa kwenye mahusiano na Yusuf Mlela, na ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo inaongelewa sana kwa upande wa tofauti, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba hawaendani, walikuwa wanasema kwamba Yusuf Mlela haendani na EBITOKE, lakini pia maneno yakawa anasema kwamba Yusuf Mlela anamchuna EBITOKE katika hela zake zile ambazo anakuwa anazipata kupitia comedy ambayo anakuwa anafanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi mengi sana mwaka jana, mpaka ikafikia hatua waligombana, walizinguana. Yusuf Mlela alikuwa na press conference, EBITOKE akaenda pale akamfanyia fujo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo stories zilikuwa ni nyingi sana. Here get to know mimi naitwa Jackie Charles, tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Dozen Selection, ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. So as I told you kwamba EBITOKE na Yusuf Mlela walikuwa kwenye mahusiano na mahusiano yao yalikuwepo na watu walikuwa wanaongelea sana, watu wakiwasema sana kuhusiana na mahusiano yao. Na baada ya kuachana, vurugu za hapa na pale zilitokea. EBITOKE alimfanyia fujo Yusuf Mlela, lakini pia vile vile msichana ambaye alikuwa anasemekana kwamba anatoka na Yusuf Mlela. Lakini baada ya hapo EBITOKE aka move on, akawa na mpenzi wake mwingine, na mpaka sasa hivi bado wako wote, wamekuwa wakionekana sehemu tofauti tofauti wakiwa pamoja. Sasa jana ilikuwa ni birthday ya EBITOKE na watu walimuish pale, lakini pia leo akatoa shukrani kwa watu ambao wamemuish, na kupitia Instagram page yake akapost picha pale, alafu akaandika asanteni wote mlioniwish birthday, na waahidi kuwa mwaka huu nitagombea umiss kanda ya Ziwa, hivyo nahitaji support yenu, nawapenda. Alafu akamaliza na hashtag pale Miss Tanzania 2020, au sio? Unahisi kwamba EBITOKE anafaa kugombea umiss ama iko vipi? Kupitia comment box hapo chini unaweza ukaniandikia. EBITOKE ni comedian kutoka Tanzania na amekuwa akifanya vizuri kupitia clip zake ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia Instagram pale, lakini pia kitu ambacho kilimpa umaarufu zaidi ni baada ya kwenda kushiriki pia kupanda mlima Kilimanjaro katika ile challenge ya Mheshimiwa Kigwangalla, na kuna picha ambayo ilikuwa inasambaga sana mwaka jana ile sura yake imeharibika na nini na nini. Lakini pia kitu kingine ambacho kilimpa umaarufu zaidi ni baada ya kuwa kwenye mahusiano na Yusuf Mlela, ule ugomvi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa yuko vizuri zaidi kwa upande huo hapo, na baadaye akasemekana kwamba EBITOKE ana ujauzito wa Yusuf Mlela, na haikujulikana mpaka sasa hivi ile mimba iko wapi, kama imetoka ama ilikuwa ni uongo hakuwa nayo au ni aje. Kwa hiyo baada ya kuachana aka move on, akawa na mshikaji wake mwingine, na sasa hivi wako wote as I told you. So kubwa ni kwamba anataka kugombea Miss Tanzania kwa mwaka huu hapa 2020. Anafaa kugombea kanda ya Ziwa uko vipi, mtampokea EBITOKE au sio? Kwa watu ambao watakuwa wanamfahamu watakuwa wanajua na umbo lake liko vipi, japo ni mfupi mfupi kidogo, lakini akivaa high heels pale sio mbaya, au sio? Bana, kupitia Instagram pale utatucheka at Dozen Selection, lakini pia YouTube Dozen Selection. Hii ni Got to Know, mastori yote ambayo anakuwa amemake headline, hapa ndo mahala pake. Mimi naitwa Jackie Charles.